Bila matukio mwanadamu kugeuka ni mgumu sana, na anajihisi kwamba bado yuko sana hapa duniani. Moja kwa moja naomba tusome katika kitabu cha Luka 13 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakati huo huo walikuwako watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 14 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mnadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Ninawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mimi nikukumbushe tu ndugu yangu kwamba mnadhani watu waliodondokewa pale Kariakoo na ile ghorofa walikuwa na dhambi kuliko sisi sote? Biblia inatuambia kwamba hapana. Nimesoma hiki kisa ni kwamba hata hawa watu nao walikuwa wakiishi wakirelax, wakiishi vyovyote vile wanavyotaka, lakini wasijue siku au wakati ambapo Mungu mwenyewe anaweza akanyamazisha hiyo pumzi yao. Ndio maana Biblia imesema mnadhani ya kwamba Pilato alipochanganya damu zao na dhabihu zao, wale watu walikuwa wana dhambi? Biblia inasema sivyo, hawakuwa na dhambi kuliko nyinyi, lakini nasema, lakini msipotubu nanyi mtaangamia vivyo hivyo. Na inatueleza kwamba waliodondokewa na mnara nao walikuwa na dhambi kuliko watu wote wanaokuwa walikuwa wanaishi Yerusalemu. Unakuta hapana. Lakini Biblia inatuonya kwamba msipotubu nanyi mtaangamia hivyo hivyo. Mimi nikwambie, nikukumbushe, mwanadamu asipokumbushwa anaishi maisha ya ovyo kwa kurilaksi anavyotaka yeye, lakini nakukumbusha kwamba usijisahau ukaona wenzako waliodondoka pale, waliodondokewa na ile ghorofa Kariakoo walikuwa na dhambi sana, basi wakati wao ulikuwa umefika. Ni wakati wa kutubu. Tunapoona matukio kama haya, lazima tuingie namna ya kutubu.